Kwanza basi nikianza na gazeti la Uhuru ukweli daima, katika ukurasa wake wa mbele lenye laandika watumishi 597 wakatwa NIDA, wengine 802 wachunguzwa kubaini majipu, lakini mikataba yote iliyoingizwa sasa kuchunguzwa, imo ya maghorofa na ya vigogo iliyopangishwa. Ukurasa wa mbele gazeti la Uhuru laandika nataka heshima uadilifu kwa watumishi, asema Kijazi, aahidi kusimamia vipaumbele vya serikali, asema kasi ya utumbuaji majipu itaendelea. Na pia kuna picha inamuonesha Rais Dr. John Magufuli akimwapisha Balozi Injinia John Kijazi kuwa katibu mkuu kiongozi Ikulu Dar es Salaam jana. Lakini pia aliongozana na katibu mkuu kiongozi mstaafu Balozi Ombeni Sefue. Ukiachana habari picha hiyo katika gazeti hili la Uhuru kuna habari nyingine inayosema wauguzi madaktari wagoma wakihofia kutimuliwa kazi. Huu ndio mwonekano wa gazeti la Uhuru ukweli daima katika ukurasa wake wa mbele. Nikiziangazia kurasa zake za ndani, ukurasa wa tatu, Chadema kina ubia na majipu, ni habari kutoka Miatu. Lakini majangili yatupwa jela miaka 140. Walimu waona soni kutoa vitambulisho, waume wake wa viongozi wa umma wapewa somo la maadili, ni ukurasa wa tatu huo. Lakini ukurasa wa nne, watumishi 597 wakatwa NIDA, ni mwendelezo wa habari kutoka ukurasa wa kwanza. Lakini pia ukurasa huu wa nne kuna habari nyingine inayosema wauguzi madaktari wagoma wakihofia kutimuliwa kazi. Ambatia 30 waangukia pua. Ni habari kutoka Moshi. Ukurasa wa tano, serikali yatoa shilingi bilioni 2 da mizinga 21 kupigwa Ikulu kesho, wananchi waondolewa hofu. Lakini Masaba mwenyekiti wa bodi soko la samaki, pikipiki zilizoibiwa zirejeshwe, ni habari kutoka Rombo. Umi mgeni rasmi siku ya wanawake, lakini mbunge awashauri wanawake kumwombea JPM. Ukurasa wa tano kuna picha inamuonesha makamu wa rais Samia Suluhu Hassan akizungumza na balozi wa Kongo nchini Mutamba Jean Pierre Ikulu Dar es Salaam. Ni yaliyojiri tu katika kurasa za ndani za gazeti la Uhuru ukweli daima. Naliweka kando gazeti la Uhuru na kamata gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku lenye la pambwa na habari inayosema nimejipanga, asema Balozi Kijazi, azungumza utumbuaji majipu dhana ya hapa kazi tu, ahidi kusimamia nidhamu, serikali yatoa wasifu wake. Na kuna picha inamuonesha Rais Dr. John Pombe Magufuli akimwapisha Balozi Mhandisi John Kijazi kuwa katibu mkuu kiongozi Ikulu Dar es Salaam, akichukua nafasi ya Balozi Ombeni Sefue ambaye atapangiwa kazi nyingine. Ukiachana habari picha hiyo, polisi da kuwasaka wateja wa dada poa, tunaiunga mkono ZEC uchaguzi wa Zanzibar. Lakini upandishaji nauli ukataji ruti ukome, asema Mbarawa. Ni katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, katika ukurasa wake wa mbele. Kurasa zake za ndani, ukurasa wa pili, simu bandia kuzimwa Juni 16 yasema TCRA. Lakini daraja la jengwa chini ya kiwango Mwamoto alikataa, ni habari kutoka Iringa. Wanawake viongozi tuisaidie jamii, asema Msabaha. Lakini pia ukurasa wa tatu, upandishaji nauli ukataji ruti ukome, asema Mbarawa, ni mwendelezo wa habari kutoka ukurasa wa kwanza. Samia kuongoza kongamano la wanawake da leo. Lakini pia tunaiunga mkono ZEC uchaguzi Zanzibar, wasema viongozi wanawake. Lakini pia kuna picha ya muonesha waziri wa sera, bunge, kazi, vijana, ajira na walemavu Jenista Mhagama akipeana mkono na mwenyekiti wa kikundi cha Happy Mpilipili wakati wa kukabidhiwa mfano wa hundi yenye thamani ya shilingi milioni 216 kwa kikundi chao cha Donge Chumvini. Ukurasa wa tano wa hafidhina CCM wampigia hesabu Rais Magufuli 2020, Waandaa majina kumkwamisha ndani ya vikao vya chama. Lakini Mwamoto atoa angalizo kwa makandarasi Kilolo. Ni habari kutoka Kilolo. Wanyonyesheni watoto miaka 2, yasema NESE. Lakini wahandisi watungiwa kitabu masuala ya ujenzi. Ukurasa wa 4, polisi da kuwasaka wateja wa dada poa. Lakini waziri Kairuki awataka wake wa viongozi kuvaa joho la uadilifu. Bweni sekondari ya Iyunga la ungua moto ni katika ukurasa wa 4, na ni baadhi tu yaliyojiri katika gazeti hili la Majira katika kurasa zake za ndani. Jambo Leo lenyewe laandika naondoka kwa mpango wa Mungu, asema Sefue, ajivunia kufanya kazi na maraisi wote. Ruzuku ukawa kizungumkuti. Ni mwonekano wa gazeti la Jambo Leo katika ukurasa wake wa mbele. Kurasa zake za ndani Jambo Leo ukurasa wa pili, wanawake washerekea kwa orodha ya matatizo ni 50 kwa 50, manyanyaso katika ndoa, mimba za utotoni. Lakini mgao ruzuku ukawa kizungumkuti, viongozi wa dini kumwombea Magufuli. Ukiachana na habari hiyo, ukurasa wa 3, naondoka kwa mpango wa Mungu ni asema Sefue, ni mwendelezo wa habari kutoka ukurasa wa kwanza. Ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5 inaandika wanawake washerekea kwa orodha ya matatizo. Ni imetoka ukurasa wa pili, lakini imepewa kipaumbele pia katika ukurasa wa 4 na wa 5. Lakini pia ukurasa wa 5 kuna habari nyingine inayosema mgao wa ruzuku ukawa kizungumkuti. Hayo ni baadhi tu yaliyojiri katika baadhi ya kurasa za ndani za gazeti hili la Jambo Leo, sauti ya jamii. Tanzania Daima lenyewe laandika Maalim Seif augua ghafla, ni siku 4 tangu arudi India kwa matibabu, ashindwa kutembea, akimbizwa Hindu Mandal na kulazwa ICU. Vigogo wapishana kumjulia hali. Lakini pia ukurasa wa mbele, Sefue amkumbuka JK Kijazi akiapa. Lakini walimu wakwama kusafiri bure, Paul Makonda awakejeli, asema hawajiamini. Ni katika ukurasa wa mbele gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Kurasa zake za ndani Tanzania Daima, polisi ya kusanya milioni 367, kivuko cha Rais Magufuli chatekelezwa Kigamboni, ni ukurasa wa 3. Lakini utumbuaji utaligharimu taifa, asema Mdeni, habari kutoka Morogoro. Ukurasa wa pili, Sefue amkumbuka JK, ni mwendelezo wa habari kutoka ukurasa wa kwanza. Madaktari wauguzi Butimba wagoma, ni habari kutoka Mwanza. Ukurasa wa 5, watumishi 597 NIDA watumbuliwa majipu, walimu wakwama kusafiri, ni ukurasa wa 5. Lakini ukurasa wa 4 laandika Maalim Seif augua, ni mwendelezo wa habari kutoka ukurasa wa kwanza, na ni baadhi tu yaliyojiri katika gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu. Mwananchi lenyewe laandika waziri ahaidiwa rushwa ya shilingi bilioni 5. Lakini pia shule iliyoshika mkia kidato cha 4, hii hapa kuna picha inaonyesha shule iliyoshika mkia. Lakini hii ni serikali ya mabadiliko, asema Balozi Sefue. Siku 5 uhujumu uchumi wapeleka jela miaka 160. Lakini NIDA yatimua wafanyakazi 600, wengine 800 kufuata. Ukurasa wa mbele Mwananchi laandika pia Maalim Seif apumzishwa hospitali ya Hindu Mandal. Mrithi wa Dr. Slaa bado siri ya Mbowe. Hayo ndio yalionekana katika ukurasa wa mbele gazeti la Mwananchi. Tukiziangazia kurasa zake za ndani gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa pili laandika hii ni serikali ya mabadiliko, asema Balozi Sefue. Lakini ukurasa wa 3, Waziri Nchemba aombwa atumbue majipu wizarani. Maalim Seif apumzishwa hospitali ya Hindu Mandal. Uhujumu uchumi wa wapeleka jela miaka 160. Ukurasa wa 3. Lakini ukurasa wa 4, waziri ahaidiwa rushwa ya shilingi bilioni 5. Ukurasa wa 5, Simbachawene amwomba JPM asiteue MARCDC mapema. Lakini pia kuna habari picha inaonyesha Rais wa Zanzibar, mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein akiwa na baadhi ya viongozi wa wananchi kwenye mazishi ya marehemu Ali Mwinyi Msuko aliyekuwa katibu msaidizi mkuu wa idara ya uenezi wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar yaliyofanyika kijijini kwao Uroa Likoni, wilaya ya Kati Unguja. Ni habari ya tanzia hiyo. Lakini pia ukurasa wa 5, mrisi wa Dr. Slaa bado siri ya Mbowe, ni katika gazeti la Mwananchi kurasa zake za ndani. Lakini ukurasa wake wa mbele kama linavyoonekana, huku habari kubwa ikiwa ni waziri aahidiwa shilingi bilioni 5. The Citizen, gazeti lililoandikwa kwa lugha ya Kiingereza, lenye laandika mradi mkubwa wa bomba la mafuta kutoa ajira 10,000, lakini ujenzi wa kilomita 1400 kutoka bandari ya Tanga hadi Uganda kuanza mwezi wa 8. Ukiachana habari hiyo, ukurasa wa mbele The Citizen laandika maofisa polisi kufungwa jela miaka 20 kwa kesi ya meno ya tembo. Ni gazeti la The Citizen hilo katika ukurasa wake wa ndani wa mbele. Na tuzigeukia sasa kurasa za michezo na burudani katika magazeti haya. Nikianza na gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa michezo, ukurasa wa nyuma kabisa laandika siku 5 za jasho Yanga, lakini pia viongozi ZFA waanza kazi chini ya ulinzi. Ni gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa michezo. Tanzania Daima laandika Mtanzania avunja rekodi lake bingwa marathon Japani, lakini Yanga kuishusha Simba leo. Ni habari ambayo imeandikwa katika mfumo wa swali, panda ni kushushe ndio mpango mzima kileleni VPL. Lakini mahaba Yanga ya mponza Sure Boy Azam FC. Ni gazeti la Tanzania Daima katika ukurasa wake wa michezo. Jambo Leo lenyewe laandika Yanga Sports vitani, lakini kocha Mayanja aota ubingwa Simba. Ukienda katika michezo kwa upande wa kimataifa laandika Madrid Roma kazi ipo Ulaya, ni habari kutoka Hispania, na kuna picha inaonyesha ukurasa huu wa mwisho katika michezo. Gazeti la Jambo Leo linaonyesha picha kijana ambaye jina lake halikupatikana mara moja akiwa chini ya ulinzi baada ya kudaiwa kumwibia askari simu wakati wa mechi ya Yanga dhidi ya Azam iliyofanyika Jumamosi ya uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Ni gazeti la Jambo Leo katika ukurasa wake wa michezo. Majira laandika Yanga kuishusha Simba kileleni leo, ni habari ambayo imeandikwa katika mfumo wa swali. Ubingwa unanukia Msimbazi, asema Mayanja. Gazeti la Majira ndivyo lilivyoandika katika ukurasa wake wa michezo. Na nikamilisha basi na gazeti la Uhuru katika ukurasa wake wa michezo, lakini hususan pia katika yasemavyo magazeti. Uhuru laandika Yanga mtihani mgumu, lakini Mayanja kama Raniel ni